Friend and a person who did a lot of business with MZEE Kibor. So karibu Bwana Meso. Arap Kitur, chairman nebo Nandi Kaburwa, inoku tai yu, Arap Kitur. Ochengchi boroindo ya tugul konyo pole pole.
Familia ya MZEE Kibor, Bishop Silas Yego na wote ambao wamekuja, hamjambo. Kwa majina Lucas Meso, rafiki ya Kibor. Nataka kusema ya kwamba nimemjua MZEE Kibor wakati niliandikwa kazi Agricultural Finance Corporation as the managing director in 2011. Na wakati nilikuja Eldoret siku ya kwanza in 2011, niliona mzee akikuja kwa mkutano yangu na akauliza maswali mengi, akaniambia, wewe umetujibu maswali vizuri, lakini wewe ni kijana mdogo na sijui kwa nini umekubali kuandikwa kazi ya AFC, kwa sababu serikali itakuja kufuta kazi kwa sababu haitaki watu ambao wako straightforward. Nikasema mzee, kwa nini? Lakini akaniambia one thing, if you want to succeed in your job as the managing director of Agriculture Finance Corporation, lazima uchunge wakulima wa Eldoret kwa sababu wao ndio wanakuwa na kelele mingi. Na kweli mimi nimewachunga mpaka wakati nimetoka AFC, hakukuwa na problem yoyote. Mzee then adopted me as one of those advisors, and Katwa Kigen will testify that he met me a few days after he had been sacked by Kibor. There was a case we are looking at, na nataka kuhakikishia familia whatever issues that Kibor had with AFC, we finished, and I handed over all the documents to him before I left. Ya pili, he let me into his family so much. He didn't have any secret on what he was doing. Na ingawa MZEE Kibor alikuwa mtu wa kichwa ngumu, alikuwa mtu wa kichwa ngumu sana. I can testify. So one day he was complaining about his own children wakiwa kichwa ngumu. Nikasema sasa wewe una complain na wewe mwenyewe ni kichwa ngumu na watoto watakosa kuwa kichwa ngumu. So we agreed on one thing. Even when I visited him this year in that house, he called me all the way from Nairobi to come and visit him. One thing that he and Philip knows, all the Kibor children, I think they know me. Aliniambia niwaambie leo, he doesn't want his name to be disgraced. Mzee has left so much. Please use it the way you have found it, use it for your own benefit. Msing'ang'anie what he took so long to build. Thank you very much. Watoto wa Kibor, hata mimi unajua he adopted me as one of you, so nitakuja pia kuwadai kidogo kama kuna kitu mnajua. Asanteni sana.
Asante sana Meso. We are running out of time, so sasa tutaharakisha. Kuna kijana anaitwa Gideon Kibet, a cousin ya hii family. Nasikia anaomba Senate ama ni kiti gani huko Nakuru. Wave wherever you are, Gideon, we recognize your presence. Tuko hapa na Dr. Misoi, former MP Eldoret South, Dr. Majimbo. Haya, huyo ni Gideon Misoi, anaomba kiti ya Senate huko Nakuru. Asante sana.